Ikumbuke kwamba kilimo ndicho uti wa mgongo katika taifa hili, huku shirika la FFS likiandaa siku hili la kilimo ili kuhamasisha wakulima jinsi ya kuzalisha mazao bora. Peter Wafula wa Boba ni mwenyekiti wa kilimo katika shirika hili la FFS katika kaunti ya Bungoma.
Kaunti ya Bungoma tuko na vikundi 263 ikiwa na idadi over 80,000 ambao wamesoma na wamehitimu. Katika Farmer Field School tunawahimiza wakulima wasalishe chakula in an organic way pasipo kutumia kemikali. Tunajua ya kwamba ukitumia chemicals kwa kusalisha vyakula vitaleta madhara kama magonjwa na pia hata mashamba yetu inaharibika.
Wakizungumza nasi katika kijiji cha Mayanja kwenye shamba la mazao mbalimbali ikiwemo viazi, mihogo, mahindi, kifaa hiki cha kusaga njugu, mandazi matamu yaliyopikwa kutumia mmea wa viazi. Wakulima hawa wamefurahia pakubwa mafunzo haya na kusema kuwa kutokana na mafunzo hayo itawasaidia pakubwa.
Tumejifunza vitu vingi, moja wapo ni kupanda viazi, na kwa viazi unapata madini yenye kusaidia mwili wako, inasaidia eyesight, unapata vitamin A.
Sasa kazi yetu ni kuenda kwa shamba, kulima kila kitu. Hata ukiangalia kwa shamba yenyewe kuna kila kitu. Na naomba watu wote wajiunge kwa na FFS kwa sababu hata sisi tumetoka kwa mambo ya chemical. Sasa hii tunaendelea na mambo ya organic.
Naibu chifu wa eneo hilo Agapita Suwafula amethibitisha mafunzo hayo na kuwataka vijana kutojiingiza katika tabia potovu na badala yake kuikumbatia kilimo kuwa ndicho uti wa mgongo katika taifa hili.
Ni changamoto kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wamekumbatia mitandao ya kijamii kidogo wakaasi kilimo. Kwa hivyo mimi nikishirikiana na wakaazi katika maeneo haya yangu nitahimiza vijana wote tuje tushiriki katika kilimo, tukumbatie bidii na tuzuie njaa na pia kuna ukisikiliza mojawapo ya malengo makuu ya mradi huu ni kwamba mkulima aweze kushika jembe mkononi na apate pesa wapi? Mfukoni.
Wakulima wetu tunawahimiza wajiunge na hii shule ya FFS kwa sababu huwa tuna meet every Thursday hapa kwa hii boma ya mwalimu Fred Morris Wetungu. Ametupatia hii shamba na tukikuja hapa tutajifunza mambo mengi ili tupate mazao mingi, mazao kubwa, mazao bora kwa minajili ya familia zetu na afya zetu.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.